Yafahamu ukubwa wa jabali hili la soka kutokea Tanzania. Katika mashaka na hofu, Simba huleta utulivu. Katika aibu na dhiaka, Simba ulivisha furaha taifa. Huyu ni mnyama kutokea Kariakoo, mfalme wa timu zote Tanzania. Ni fahari kuwa na Simba katika nchi yako, wanaume ambao wakati wote wapo tayari kulipambania taifa linapotiwa fedheha. Michuano ya kimataifa ni kwa ajili ya Simba tu. Wengine wanaipenda lakini haiwapendi, wanaenda kichwa kichwa na kutana kichapo kizito. Simba ikicheza Benjamin Mkapa, Afrika inajua mwanaume yupo nyumbani analitetea taifa. Kama ilivyo ngumu kwa ngamia wa kijani wa jangwani kupenya kwenye tundu la Al Hilal, ndivyo ilivyo ngumu mnyama kufungwa Benjamin Mkapa. Ni fahari gani walionayo wanasimba na timu yao? Ama ni raha gani kushuhudia bendera ya Simba ikipepea kimataifa? Soka safi, hakuna kelele, wapo kileleni kote kote. Ni ngumu kujifananisha na Simba, wapo kwenye michuano yao na huu ni utamaduni wao. Ile nguvu moja wanangu sio poa. Wakiwa katika ubaya ubwela ni ngumu sana kufungika, hata ikija ile Barcelona ya moto katika uwanja wa Benjamin Mkapa huwa na taswira ya tofauti kabisa Simba. Hongereni Bravos, mlipambana sana. Ushindi pekee mngeupata labda ni kushinda na njaa, kama alikufa Al Ahly, Wydad Casablanca, TP Mazembe na Kaizer Chiefs. Sembuse ni nani ana mashaka na uwezo wa Simba? Bila shaka hakuna. Na nyie wengine chezeni tu Mapinduzi Cup, huku mtakuja kufa bure. Mimi ni Steve Champion.